Bana, tuko vizuri sisi Data Sports, Florence Renatus na Godlisten Muro tuko tayari kwa ajili ya kukupa taarifa nyingine ya kimichezo na hii ambayo imesheheni uchambuzi. Unajua sisi tu ni kama kifurushi. Kifurushi ambacho kimejitosheleza. Wanasema kina dakika, MB na SMS. Ni kama hiki sasa. Yaani tunakupa bwana, story ni hii. Lakini tunakushibisha kwamba chukua na hiki na hiki na hiki kawasimulie na wenzako.
Sisi au wewe? Wewe ndo kama kifurushi. Mi package. Kuna tofauti kati ya package na kifurushi.
Kwa hiyo umenikana.
Unajua kifurushi ni cha Kiswahili, alafu kinafungwa fungwa hivi, kinapigwa katani.
Kwa hiyo ni tuseme ni package ambayo imesheheni kila kitu.
Si, mi package kwa sababu package
Kwenye msosi huwa kuna msosi huwa wanasemaje buffet, buffet yani unachukua hiki unaweka, unachukua hiki unaweka, basi ni sisi Data Sports.
Sasa kifurushi unajua Kiswahili, bwana kile kifurushi kile kinaweza kuwa ndani pia kina takataka. Ila mi ni package ambayo iko ndani ya kibox chake alafu inabebeka.
Okay.
Wewe kama kifurushi ni wewe mwenyewe, sio Data Sport.
Hamna shida. Bwana, naomba tuwapongeze sana Tannice kwa kufanya akili za vijana wengi ambao tunapenda michezo hasa kupitia mchezo wa pool table.
Yes.
Wamekuwa wakienjoy kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu Tannice wamekuwa wakitengeneza bidhaa bora, kwa maana pool table ambazo ni bora zilizosheheni kila aina ya ubora ambao wewe unauhitaji. Tunasema kila aina ya kiwango ambacho wewe unakihitaji, unacheza ukiwa na amani kabisa. Na wenzetu wao wakienda kucheza basi wanaweka na mikwanja pembeni kwa maana ya kushindania, tusicheze bure bure.
Yes.
Basi kuna pool table zingine mkiwa mnacheza lazima tu kuna namna mnaanza kugombana, alafu maelewano yanapotea wakati mnakuwa mnacheza. Hiyo sio sahihi, kwa sababu always tunafahamu ya kwamba michezo ni sehemu ya kurefresh akili zetu. Kwa hiyo basi jitahidi kile ambacho kinakupa kina refresh akili yako kiwe kina refresh akili yako kweli kweli, sio kinakuongezea stress zingine. Kwa hiyo kama unahitaji pool table bora, watembelee Tannice, watakupa pool table bora kabisa. Karibu tena ndani ya Data Sports. Tumeanza kwa mbwembwe kweli kweli. Sio mbaya, sisi ni kawaida yetu kufurahi na wewe hakikisha unafurahi. Bana, pale Jangwani kuna Khalid Aucho, kuna Duke Abuya, kuna Mudathiri, kuna Sheani, kuna Babu Kaju, kuna Jonas Mkude.
Naam. Naam. Kude.
Lakini taarifa ni kwamba Duke nimemtaja.
Duke hujamtaja?
Nimemtaja. Taarifa ni kwamba kuna contract extension kwa Jinja Maestro Khalid Aucho. Nikasema pate muda nikae na mtaalamu hapa atupe kila kilichosheheni kuhusiana na mchezaji huyu. Swali la kwanza ambalo natamani kuuliza ni kwamba mchezaji ambaye mkubwa kama Khalid Aucho ukimpa contract ya mwaka mmoja, maanake ni kwamba nini ambacho klabu wanakuwa wameangalia hasa?
Naam.
Kwa sababu pengine unaweza uka hope, kwa sababu ni mchezaji ambaye kashaonyesha kila kitu. Unaweza tunaweza tukaamini ya kwamba anatakiwa hata apewe contract extension ya miaka hata miwili na mitatu, lakini anapewa extension ya mwaka mmoja. Maanake ni nini kitaalamu?
Na unaposema mkubwa hapo inaweza kuwa kuna engo zaidi hata ya mbili. Mkubwa kiumri, mkubwa kwa maana ya kiuwezo, lakini pia ni mkubwa kwa maana ya jina lake kwa muda mrefu.
Okay. Okay. Okay.
Yes, nafikiri Aucho anaweza akaingia kwenye hizo boxi zote.
Yes.
Kiumri of course Aucho anaweza kuwa ni aged sana ukikompare na wachezaji wengine. Mimi huwa si mfuasi sana wa kutazama ule umri wanaoandika kwenye registrations ambao ukisearch kwenye mitandao utaona ama anautaja yeye.
Sawa.
Mimi ni mfuasi tu wa kuangaliaga umri wa player.
Okay.
Mimi huwa nasema hivi, umri ambao huwa nauangalia kwa mchezaji mimi kama Muro huwa ni fitness yake uwanjani.
Sawa.
Kijana akiwa na miaka 20 halali, lakini akiwa na fitness mbovu, mimi huwa nasema ana miaka 40. Player akiwa na miaka 40 akiwa na fitness ya juu, nasema ana miaka 25.
Kuna wachezaji wangu unawataja hapo.
Sasa hapo utajua mwenyewe.
Tuendelee.
Sasa binafsi mimi naamini sana kwenye fitness kuliko age. Sababu tushajionea wachezaji wengi sana katika umri mkubwa, lakini anatoa vitu ambavyo kijana mdogo anashindwa kutoa.
Okay.
Kwa mfano Saido Simba, kuna wakati alikuwa ana perform kiasi kwamba unajiuliza kijana ana miaka 20, 22 ukimweka pale hatoi kitu anachotoa Saido.
Of course.
Sasa kwa nini tusiseme, kwa nini bado tuseme yule ni mzee? Au sio? Sasa unapokuja kwa mtu kama Aucho, Aucho kacheza maeneo mengi brother. Jinja Maestro kazunguka Masri, unakumbuka Lel Makasa, unakumbuka kashuka Afrika Kusini, Kenya pale Gor Mahia, national team ya The Cranes Uganda.
Oh, yeah, sure. Yeah.
Katika kiwango cha juu cha muda mrefu, Aucho ni top player kwa ukanda wetu Afrika Mashariki.
Yes.
Na unapoizungumza pia Afrika, anaingia kwenye podium ya wachezaji bora ambao wametumika muda mrefu tena kwenye mashindano makubwa.
Sawa.
Mtu ambaye kashacheza AFCON, huyo tayari ni icon ya soka la Afrika. Mtu ambaye kashacheza michuano ya Champions League na shirikisho tena kwa kiwango cha juu, kashacheza fainali hiyo, kashacheza hatua ya makundi na robo fainali, huyu tayari kwenye vitabu vya kafu yupo. Kwa hiyo ni mchezaji wa daraja la Afrika.
Sawa.
Sababu wengi wao wanajiuliza, we unasema mchezaji wa daraja la Afrika hajawahi kuvaa medali fulani?
Sawa.
No thank you. Ikishakuwa tu kashafika hatua yoyote nzuri ama kashashiriki mashindano makubwa ya Afrika, huyo tayari ni mchezaji wa daraja la Afrika.
Yeah.
Yaani maana yake kucheza tu Champions League ya Afrika ni player wa Ulaya anayecheza UEFA, ni player wa Amerika Kusini anayecheza Copa Libertadores. Ndio maana yake, ndio maana nyepesi hiyo, sio?
Yes. Yes. Sawa.
Kwa hiyo kila nikimzungumza Aucho huwa naongea daraja fulani la mchezaji ambaye ameliweka. Unaona kila kijana akilitazama anasema nikifika pale nitakuwa nimeheshimisha level yangu ya uchezaji.
Sure.
Yaani ni aina ya wachezaji ambao unasema ni benchmark. Ni eneo ambalo vijana wana set. Kama wewe ni midfield wa eneo la chini, una set. Kama mimi nataka kuwa bora, inawezekana nianzie pale. Unajua ukizungumza kwenye ligi yetu mpaka sasa kina Mkude hawa hawana namba tena nyakati hizi. Kwa hiyo utamuona labda Aucho, Ngoma huyo ameshaaga Simba tayari. Unaona hiyo company ya kina Ngoma, kina Aucho, hata namna walivyotumika kwenye nyakati zao za soka hawapishani sana. Sasa hata Ngoma huyo AS Vita, Raja Casablanca, Simba hiyo, national team na kadhalika.
Sure.
Kwa hiyo ukimgusa Aucho binafsi, ndio maana nimeanza kwa kusema umri, mimi huwa naangalia fitness. Fitness ya Aucho inawezekana msimu huu ulioisha 25, 24, 25 ndio msimu ambao mimi binafsi sikumuona Aucho akiwa kwenye performance nzuri sana ama akiwa na muda mrefu sana wa kucheza.
Yeah. Okay.
Amecheza muda mfupi sana msimu huu. Ilikuwa inafika time ana majeraha, kapata kwenda kliniki mara kwa mara, unakuta mechi labda 3 4 zinapita hayupo. Ndio maana hata wale ambao wamezoea kukariri kusema kikosi cha msimu huu akikosekana fulani, unaona hata leo hii Young Africans ukiuliza mashabiki wanakuambia kuna haki hata asipokuwepo kwenye kikosi bora cha msimu, kwa sababu kwanza kupatikanaji wake kiwanjani umekuwa hafifu.
Okay.
Ndio maana Young Africans muda mrefu wamekuwa wanamtumia Duke Abuya na Mudathiri kama unakumbuka.
Yes. Yes.
Kwa mara alizopatikana bado ameproduce kile ambacho amekuwa akikifanya kwa nyakati tofauti. Ubora wa Aucho unaanzia kwenye eneo moja. Kwanza uwezo wake mkubwa wa kuilead team kama kiongozi, whether anavaa kitambaa ama havai. Kwa sababu kitambaa atavaa Mwamnyeto, vice captain ni Dickson Job, wanaweza akavaa wachezaji wengine, lakini yeye mara nyingi akiwepo tu kiwanjani huwa ana act kama kapteni mwingine ndani ya kiwanja.
Yes. Yes. Okay.
Kwa ana ile mentality ya kuona kwamba hii team naweza nikailead katika maeneo gani, uwezo wake wa kuchallenge.
Okay.
Imetokea hata namna timu anaona kama pia imetendewa sio haki ndani ya kiwanja, ni mtu mapema unamuona anakwenda kulead pale kwenye challenge, au sio?
Okay. Yeah.
Lakini uwezo wake wa kudictate ile eneo la kiungo.
Okay.
Unajua kuwa boss wa midfielder ni nini? Yaani ukisikia yule jamani boss of the midfield ama boss of the middle of the park, wanakuambia ni maana yake ukimuona uwanjani utaiona timu yake ikiwa inatawala lile eneo muda wote wa mchezo.
Sure.
Yaani huwezi tu kuwa unaitwa kiungo katika eneo fulani alafu timu yako eneo lile inatawaliwa alafu tunakurate kwenye ubora wa kiungo. Yaani ukiwepo wewe uiambie timu pinzani kwamba mtafanya vurugu zote lakini hapa nipo mimi na sitaondoka. Ndio naamua sasa nyie mtacheza ama hamtacheza. Ni kitu ambacho amefanya. Hata mechi yao ya mwisho dhidi ya Simba hii ambayo Young Africans wanashinda 2-0 ya mwisho ya msimu, uliona alianza kwenye mchezo yeye na Duke Abuya, Mudathiri akasogezwa juu. Uliona ile performance kwenye eneo la kiungo. Anaread mchezo vizuri, uwezo wake wa kusoma game, uwezo wa kupasia kwenye maeneo sahihi. Eneo moja tu ambalo lawashangaza watu mpaka leo, pamoja na ile bode aliyokuwa nayo, mbavu ya mtu, ukiliangalia ilivyokuwa bonge la mtu limeenda juu, muscles za kutosha, ila si mpigaji wa mipira ya mbali. Yaani kwa unasema kwa Aucho alivyo huyo atakuwa ana smash mita 30. Ni mtu anapenda kupasia kwa usahihi, pasi fupi fupi. Anafika hata kwenye box unaona anachokifanyaga. Atakagusa tu kampira pale ili mradi ni mtu anaenjoy wenzake wacheze. Ni mtu anaenjoy kusupply, yani mpira umfikie fulani, umfikie Azizi, umfikie Pacome. Ni kariba yake. Na ndio maana utaona mara zote Inakuwa ngumu kwanza kumspot kwamba ni mchezaji bora mpaka uwe unaufahamu sana mpira. Ni yale ambayo aliyazungumza Vicente Del Bosque, kocha wa zamani wa Real Madrid pamoja na timu ya taifa ya Spain. Alishinda nao ubingwa wa kombe la dunia 2010 pale Afrika Kusini, akashinda nao 2012 michuano ya Euro.
Sawa.
Alisema Busquets ana karakta yake, Sergio Busquets. Anasema kama utautazama mpira kwa ujumla, huwezi ukamuona Busquets. Yaani ukiwa unatazama tu mechi, hutamuona Busquets. Lakini anasema kama utamtazama Busquets utaiona mechi nzima. Kwa hiyo ni kama Aucho. Yaani ukitaka kuiangalia tu mechi, unaweza ukajikuta Aucho unamuona kama hamna mtu pale ndani ya kiwanja anaitwa Aucho. Lakini ukichagua tu kwamba leo ngoja nikaangalia mechi ya Yanga nimwangalie tu Aucho.
Aucho peke yake.
Nimtazame tu yeye. Utakuwa unaiona mechi nzima inavyozungukia kwake. That's it. Sasa mara nyingi hizi teams zinahitaji kuwa na mtu wa aina hiyo.
Okay.
Yaani uwe na mtu ambaye mtu akimtazama anasema okay, kumbe hii timu nzima inaamuliwa hapa kuzunguka. Yaani hii ndio ndo mpini ambao ule mzunguko wa ile ringi unabidi uanzie pale ndo ufanye shughuli zake. Kwa hiyo huyu Aucho anafanya matukio kama hayo. Lakini eneo kubwa ambalo utaona linaifavor sana Young Africans akiwepo yeye ni ule uzoefu katika michezo mikubwa na yenye homa. Anajua aicheze vipi. Kuna matukio ambayo inawezekana vijana wadogo kwenye eneo la kiungo hawezi akafanya kuriski. Kwa sababu unaposema kwenye michezo mikubwa na yenye homa lazima uongelee habari ya risk takers, wale wataalamu wa kufanya hatari lakini kwa faida ya timu. Anakuambia just take one yellow card for the team. Yaani unafanya foul ambayo ilikuwa ni hatari sana, unapata yellow card lakini umeirescue team kwenye tukio la pili ambalo lingekuwa baya zaidi.
Sure.
Player kashafuta watu juu, amekubakiza wewe abakie na defense yako. Kama ufanyi foul maana yake mmeshashambuliwa. Ni vitu ambacho Aucho amekuwa akivifanya. Inawezekana kuna wakati vilikuwa vimemkosti, kuna wakati vimemnyima kucheza michezo mikubwa na muhimu. Unakumbuka finali dhidi ya USM Alger? Alikosekana sababu aliaccumulate kadi 6 za njano tena mfululizo kwenye michezo ya makundi. Maana yake kadi 3 huwa sometimes zinapelekea mchezo huu Na kuna baadhi ya mashindano kadi 2 zikifuatana.
mmoja. Zikifuatana, yes.
Lakini alipata 6 ikamlazimu kukosa finali zote 2. Unaweza ukaona hiyo wakati mwingine imekuwa ni hasara, japo haitokei mara kwa mara.
Yeah, sure.
Labda ulikuwa unauliza kwamba inawezekanaje kwa kaliba yake isingekuwa miaka 3 ama 2. Inawezekana kwa umri wake pamoja na kuwa fitness ipo na wamejaribu kuona msimu huu ulivyokuwa kwake, hakuwa akipatikana mara kwa mara ndani ya kiwanja. Inawezekana ni eneo ambalo wamelispot wakasema okay, hatuwezi tukamwacha, hatuwezi tukaterminate, I mean tukaachana baada ya mwisho wa mkataba wake, lakini tunaweza tukambakisha kwenye eneo kubwa sana la uzoefu ndani ya kikosi.
Okay.
Na bado ukimtazama ni mtu ambaye hakuonyeshi kwamba nimemaliza. Ni bado mtu anakuambia okay, naweza nikatumika msimu mwingine alafu
anashawishi kama Luka Modric.
Yes, alafu tukajua nini cha kufanya. Japo mimi binafsi nimekuwa nikiamini kama Young Africans wangekuwa wanapata mtu anayecheza kwenye standard ya Aucho. Kwa mfano Duke Abuya na Mudathiri ni viungo wazuri sana. Lakini shida yao ni uwezo wa kuhold nafasi.
Yes.
Ubakie muda wote kwenye ile eneo.
Yes, kwenye ile eneo.
Sasa ni viungo wachache duniani utawapata muda wote kwenye kale ka eneo haondoki. Wachache mno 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 duniani. Achana na Tanzania. Yaani yeye muda wote yuko pale. Kwa mfano Mamelodi Sundowns ukienda utamkuta Teboho Mokoena. Kila saa yuko juu ya safu ya ulinzi. Ukienda National Ahli, wakati ameondoka Aliou Dieng, namba yake akawa anacheza Marwan Atia. Muda wote utakiona kile kibwana kifupi kiko pale. Sio? Kwa hiyo hawa ni watu ambao muda wote utawakuta kwenye kiduara hawaondoki, si ndio? Msimu huu kwa Simba unamuona Yusuf Kagoma. Japo Ngoma kuna wakati anatembea kwenye maeneo tofauti tofauti, lakini Kagoma utamuona muda wote yuko kwenye lile eneo, au sio? Sasa hao ni watu muhimu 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 sana.
Sure.
Na wanatakiwa kubakia kwenye kikosi. Sasa inawezekana kila akichungulia, unajua mimi nilikuwa nahisi mbadala wake angekuwa Azizi Andambwile wakati anasajiliwa kutoka Singida. Lakini Andambwile alishindwa kuprove. Naye aliingia kwenye majeraha, akipona naye hakupi katika ile standard unaiwaza. Lakini ndo alikuwa na kila kitu kuanzia physicality, ile body kama ya Aucho, ni mtu ambaye unasema laweza kupasia, lakini sidhani kama ameshindwa kuwashawishi walimu wote. Kwa sababu kama unaona ameshindwa kumshawishi Gamondi mpaka Gamondi anaachana na Yanga msimu uliopita. Akaingia Ramovic, akaingia mechi moja ile aliyeshikilia Mwalimu Walin, baadaye amekuja kumaliza Miloud Hamdi. Haiwezekani kwenye makocha wote wasikuone, haiwezekani. If you are best player, kocha mmoja tu anatosha kuonyesha ubora wako wa hali ya juu.
Yes.
Kwa hiyo nafikiri kwa Aucho Mimi naamini msimu mmoja ujao inawezekana akawapa Yanga kwa asilimia chache, japo kama Young Africans bado wana space kubwa ya kuingia sokoni, ninatamani kuona kama wanapaswa kuboresha ili kupata competition level ya juu ya timu zetu za Kitanzania, hasa kwenye mashindano ya kimataifa.
Wanaingia sokoni. Na nilikuwa ni swali langu nilikuwa nataka nikuulize.
You understand, eh?
Yes.
Hasa kwenye mashindano ya kimataifa lazima uwe na mtu ambaye anaweza akakupa bima ili Aucho umpate kwa dakika chache. Makocha wengi wenye kutaka kupata 100% ya mchezaji ambaye ameshacheza sana huwa wanampa dakika chache. Wanaweza wakawa wanasema huyu atakuwa anaanza mechi, second half anatoka mapema, au atakuwa anaanzia benchi, second half anaenda kumaliza mechi.
Yes.
Lakini lazima umpate mtu ambaye atakupa standard ya Aucho ama zaidi ya hiyo, ili timu iwe na utulivu.
Sure.
Lakini kubakia naye kwangu mimi sina doubt. Sina doubt kwa sababu kacha ya timu anaifahamu, timu inahitaji kufanya nini. Ni mtu muhimu sana kwenye kikosi, hasa nyakati ambazo unakwenda kufanya reshuffle, players wengi wanaondoka, Musonda kashaaga tayari, si ndio? Kesho utaambiwa huyu huyu. Kuna players unaambiwa mpaka leo kumbe ni wachezaji wa mkopo, kwa mfano Duke Abuya. Bado hata alivyokuwa Ihefu, Singida Black Stars, bado si mchezaji ambaye ni wa kudumu moja kwa moja. Kwa hiyo reshuffle zinatokea kina Max Nzengeli hapa. Lakini ukiwapata wale ambao una uhakika nao ni wachezaji wa ndani ambao una uhakika nao, lazima ubaki nao kwa muda fulani.
Bwana, tunaweza tusimalize hapa, lakini Paco anasema muda umekwisha, tunapaswa kufanya vipindi vingine.
Yeah.
Mimi nikwambie tu ya kwamba sisi hatujaishia hapo.
Yes.
Yaani sisi tulipoishia ndo kama tumeanza.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Nilikuwa nakupa story ya Luka Modric.
Luka.
Yaani msimu ukiisha unasema mpeni mwaka mmoja.
Si unaona Madrid pale anawakaba koo.
Bwana, naomba nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi ni Florence Natus, nilikuwa na Godlisten Muro, nyuma ya kamera alikuwepo Paco. Tunaomba tukutakia wakati mwema na tukukaribishe tena ndani ya Data Sports.